Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Bongo Source, karibu tena katika kurasa za magazeti yanayogonga vichwa vya habari mbalimbali nchini, tukianzia kurasa zetu zile za michezo kama kawa kama dawa. Yanga dhidi ya Mbeya City kitapigwa leo katika dimba la Sokoine Mbeya. Makocha wachezaji wajipanga vilivyo, huku Simba waandaa mikakati mizito kudhibiti mashabiki. Ha? Gazeti la Majira hilo lenyewe limeandika namna hiyo upande wake wa michezo na burudani. Gazeti la Majira namna hiyo. Na tukitupilia mbali gazeti la Majira, lakini pia tunalo gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Fountain Gate kutimu ya mtimu wa kitambi, Simba ya mwinda kocha Ahmadi Ali, Yanga dimbani na Mbeya City, Opah Clement ang'aa Hispania. Kwa ambao hamumjui kocha Ahmad Ali huyu ni kueleze tu, baada ya kufuzu raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa chini ya kaimu kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, uongozi wa klabu ya Simba umetuma maombi ya kumhitaji kocha wa timu ama kocha wa klabu ya JKT Tanzania Ahmad Ali kuongeza nguvu katika benchi la timu hiyo kama kocha msaidizi. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya kuaminika kutokea ndani ya klabu ya Simba vimedokeza kuwa klabu hiyo imefanya mazungumzo na kocha huyo mkuu wa JKT Tanzania ili kuongoza katika kocha benchi la ufundi kama kocha msaidizi kusaidiana na Suleiman Morocco pamoja na Suleiman Matola. Yaani pale Simba sasa hivi kuna Suleiman wawili, Suleiman Morocco pamoja na Suleiman Matola. Yes. Na upande wa gazeti la Uelekeo huu wanasema kwamba TFF yazipongeza timu zilizofuzu Afrika, tukimaanisha shirikisho pamoja na klabu bingwa, ambapo klabu ya Simba pamoja na Yanga kwa upande wa klabu bingwa zimefuzu, lakini vile vile klabu ya AZAMFC pamoja na Singida Fountain Gate, Singida Black Star, kumradhi. Tumekalili Singida hizi zinatuchanganya kuna muda. Singida Black Star nayo imefuzu katika hatua ya pili, hatua ya awali upande wa pili kabla ya kufuzu hatua ya makundi. Manake AZAMFC watacheza na KMKM, Simba na Yanga watacheza na klabu kutokea Malawi, nyingine Yanga watacheza na klabu kutokea Burundi. Pia tunafuatilia kuona Singida Black Star wao watakipiga dhidi ya timu kutokea Burundi pia katika mzunguko unaofuata, Flambeau Central. Yes, siku moja nadhani nitakuja kuwatajia hapa timu ambazo zitashuka dimbani dhidi ya timu kutokea Tanzania. Yes, hilo ni gazeti la Uelekeo lenyewe limetabanaisha namna hiyo. Mwanahabari lenyewe limeandika kocha mpya Simba ni swala la muda tu, ya mshukuru kocha Morocco kwa kukisimamia kikosi chini ya Gaborone. Luvanga hapiga hat-trick Saudi Arabia. Mtibwa sasa tumeanza ligi kuu. Fountain Gate ya mfurusha kitambi. Wachambuzi kocha Yanga anajenga kikosi. Ni gazeti la Mwanahabari Jumanne ya leo na lenyewe limetabanaisha namna hiyo. Simba tunaleta kocha wa maana. Fountain Gate ya mtimu wa kocha. Andambwile awataka mashabiki kumuunga mkono. Fadlu aanza ligi Morocco kwa ushindi. Kalvanga hashikiki huko Saudi Arabia. Ni gazeti la Wamachinga hilo lenyewe limetabanaisha namna hiyo. Ni kurasa hizo na dondoo za kimichezo ambazo Tunaenda kufikia tamati katika gazeti la Mwanaspoti na wenyewe limeandika namna hii. Ishu ya kocha Simba ipo hivi: mabosi wavamia jeshini, uongozi wafunguka, watatu watajwa. Kesho mnyama atacheza dhidi ya Namungo, wauaji wa kusini, Southern Killer. Na leo tena Folz apige mkwara, Malale ajibu kibabe. Mbeya City dhidi ya Yanga ni saa 10:15 jioni ya leo. Singida dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa katika dimba la KMC Complex utachezwa mida ya saa 8 kamili mchana. Tutashuhudia mchezo wa leo huo, mchezo wa ligi kuu. Na kule klabu bingwa Ulaya, namaanisha UEFA Champions League, Chelsea atamenyana dhidi ya Benfica pamoja na tuangalie michezo ya leo ambayo kitawaka huko Ulaya, ukiachana na klabu ya Chelsea dhidi ya Benfica. Chelsea dhidi ya Benfica, UEFA League huko. Chelsea atakipiga dhidi ya Benfica, Ajax atakipiga dhidi ya Olympique Marseille, Real Madrid atakipiga dhidi ya Kairat, Liverpool atakipiga dhidi ya Galatasaray, Inter Milan atapiga dhidi ya Slavia Praha na Atalanta atapiga dhidi ya Club Brugge. Na anayeongoza UEFA Champions League, ambapo kwa ambao wafahamu sasa hivi ipo kimfumo wa ligi, yes, klabu ya Frankfurt kutokea pale Ujerumani inaongoza ligi ikiwa na alama 3 na magoli 4 kibindoni, ikifuatwa na Paris Saint-Germain. Hapa timu za England utaanza kuzisikia kwenye nafasi ya 7 ambao wameshikilia Arsenal, Manchester City akiwa nafasi ya 9, Liverpool nafasi ya 11, Tottenham Spurs nafasi ya 14, Chelsea nafasi ya 28 kwa sababu alipoteza mchezo wake mmoja. Timu zipo 36. Leo zitacheza michezo takribani 6 leo kitaumana leo michezo 6 katika viwanja tofauti tofauti vitalindima. Yes. Na hii ni Bongo Source. Karibu tena katika kurasa za magazeti na kwa wakati mwingine tena.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.